Bendera ya Chama cha Demokrasia iliyong'olewa katika ofisi ya wilaya, ni kweli tumelipokea kama Chadema na lilisharipotiwa katika vyombo vya usalama vya wilaya, na sisi kama viongozi wa chama, kama kiongozi wa kijana, kama kiongozi wa vijana, natambua kuwa OCD, OCCID wanayo taarifa hiyo, na pia kwa kuwa wanajua kwamba demokrasia ni moja kati ya nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa letu, ninaamini kupitia nafasi yao na weledi wao wa utumishi watalifanyia kazi, upelelezi utafanyika, na imani na hilo, na sina mashaka juu ya hilo, na aliyefanya tatizo hilo na tukio hilo atakapothibitika, sheria itajichukulia mkondo wake na uwajibikaji utakuwa wa huru na haki. Na pia hii iwe onyo kwa mazingira yote ya Ngara kwamba demokrasia imeimarika, vyombo vya habari vinafika kokote kule. Bendera zitakapong'olewa, wananchi toweni taarifa, fikieni viongozi wa chama, fika kwa kiongozi wa chama cha kisiasa, mpe taarifa ile. Tuwe walinzi, lengo ni kuweza kupata viongozi ambao wako imara, waliopita kwa misingi ya demokrasia ambayo rais ameona inafaa kuweza kuingiza katikati ya wananchi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, niwashukuru sana Simamia TV, niwashukuru sana Juveira, niwashukuru sana Bilomo na vyombo vyote vya habari ambavyo vimefanikiwa kufika maeneo haya. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Demokrasia tuijenge, tuweze kuienzi kwa muktadha na kwa mustakabali wa Ngara ya sasa, Ngara ijayo na vizazi vingine vinavyokuja kukulia ndani ya jimbo la Ngara. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kuna maswali hapa.
Sawa sawa.
Naitwa Ankoji kutoka Simamia TV. Nauliza kwenye swala la bendera, nimeona wanachama baadhi wa chama chenu wakilalamika kuwa bendera zenu zinaibiwa, na umezungumzia pia kwamba bendera ya chama chenu katika ofisi ya wilaya pia iling'olewa. Sasa mchezo huu pengine huwa unafanyika hata katika ngazi zingine au ilifanyika tu hapa hapa ofisini peke yake?
Ndugu mwandishi wa habari, ni wazi kuwa hili tatizo sio tatizo la muda mfupi, ni tatizo ambalo kiufupi ni endelevu. Na baada ya kuona tatizo hili limekuwa sugu, vijana na baraza letu la vijana kama Chama cha Demokrasia pamoja na uongozi wetu wa wilaya na kamati tendaji ya chama ya wilaya tukafanya utafiti na kugundua kwamba kuna mambo hayako sawa. Taarifa zisizo rasmi ni kwamba kuna kamati inaendelea, na hii ni kamati, nasikia ni kamati ya hamasa ya Chama cha Mapinduzi ambao wanaendelea na operation hii ya kung'oa bendera. Nimetangulia kusema ni taarifa zisizo rasmi. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya upelelezi, na endapo tutagundua mkondo wa tukio hili kwamba kweli ni hamasa kama inavyotambulika kwa sasa kutokana na vyanzo vya taarifa hivi ambavyo sio rasmi, tutafuatilia chanzo, tutakitambua na waandishi wa habari mtajulishwa, na pia jeshi la polisi litapewa taarifa.